Wa uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi tuko vizuri, kwamba tuna viwanda vikubwa viwili. Tuna kiwanda cha Itracom ambao kinaweza kuzalisha mpaka tani 1,200,000 kwa mwaka. Tuna kiwanda cha Minjingu kinaweza kuzalisha zaidi ya tani 250,000 kwa mwaka. Lakini sambamba na hiyo tuna waingizaji zaidi ya 22 ambao wanaingiza mbolea. Ukiangalia takwimu zetu katika jedwali lile lililoko pale juu, hali ya upatikanaji wa mbolea ukiangalia mwaka 2021 22 ilikuwa tani 560,000, lakini mpaka tunafika 24 25 tulikuwa tumefika tani 1,300,000. Lakini vile vile tukupongeza katika mkoa wako, msimu uliopita tulizindua kampeni ya kilimo ni mbolea. Kupitia ile kilimo ni mbolea imeongeza tija kubwa ya matumizi ya mbolea kwa mkoa wako, kwa sababu wakati tunaanza utekelezaji wa mpango wa ruzuku mkoa wa Katavi ulikuwa unatumia tani 2000 mpaka 4000, lakini kwa baada ya kuzindua kampeni ya kilimo ni mbolea imepelekea matumizi ya mbolea kwenda tani 7,000 kwa mbolea zile za mazao mengine ya kawaida, lakini kwa zao la tumbaku nayo imeongezeka kwenda tani 6,000. Kwa mkoa wako na takriban tani 14,000 kwa matumizi ya mbolea katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ni progress nzuri kiasi kwamba matumizi ya mbolea yanazidi kupanda.
TFRA kwa namna ambavyo umeendelea kusimamia swala hili la upatikanaji wa mbolea kwenye mikoa mbalimbali na hasa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ambayo tumeona mabadiliko makubwa kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali kwa sababu ya kuongezeka kwa matumizi ya mbolea. Nitoe wito kwenu au agizo kwamba mnapaswa kuhakikisha mnaendelea kutoa elimu ili wakulima waendelee kujisajili ili waweze kunufaika na mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuitoa. Hilo ni la kwanza. Lakini muwahimize pia kuendelea kupima udongo na manufaa yake. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba mbolea hizi lazima sasa ziwahi kupelekwa kwenye maeneo. Yaani kwa maana ya kwamba tunapozungumza saa hizi hapa tuko mwezi Agosti, mbolea ziwe zimefika kwenye mikoa na kwenye wilaya, kwa sababu misimu inatofautiana. Baadhi ya mikoa, kwa mfano kama mkoa wangu wa Katavi, msimu wa kilimo unawahi kabla ya mikoa mingine. Kwa hiyo by September inapaswa wakulima wawe wameshapata mbolea, wameshapima udongo, wameshapata mbegu, na mvua zikianza kunyesha mwezi wa 9 mwishoni au wa 10, basi wanaanza kupanda mazao mbalimbali. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuhakikisha mbolea inafika kwa wakati, inafika mapema ili wakulima waweze kuendelea kuitumia. Anapohitaji akute tayari ipo. Sio mkulima mvua inanyesha, mbolea inakuja baadaye wakati huo ameshapanda. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, kuiwahisha, kuhakikisha hawa wadau mbalimbali wanaosambaza wanafikisha mbolea mapema mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9. Baada ya hapo kazi inakuwa ni kwa wakulima kwa ajili ya kuchukua mbolea hiyo na kuitumia. Lakini zaidi niwashukuru na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Wakulima niwaombe sana, endeleeni kujisajili ili kuweza kunufaika na mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais amelenga kwa ajili yenu wakulima. Kilimo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.